Kwamba yeye anashaka na Qur'ani, hiyo mimi sina lengo tu ni kufahamisha kwamba Qur'ani ndicho kitabu cha mwisho. B asema kwamba msingi wa Ukristo ni kuamini Yesu mwana wa Mungu. La, msingi wa Kikristo kama ingekuwa ni Yohana 17:3, na uzima milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli. Neno pekee kilugha halina mshirika wake, huwezi ukasema pekee wakati kuna mwingine. Kwa hivyo Mungu ni wa pekee, hana mwana. Mungu ni wa pekee, hakuzaliwa. Hiyo ndio maana imekuja katika Yohana 17:3, na ndivyo anatakiwa afuatilie. Lakini kama kuna sehemu yoyote kwamba kuamini Yesu ni mwana wa Mungu ni sehemu kubwa ya imani, pia tunaomba tufahamishwe, naomba tufahamishwe kwa uzuri. Lakini msingi ambao tumeona sisi ni huo. Msingi wa pili kama upo, kama ni Mathayo 7, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana ataingia uzima milele, bali ni yule mwenye kufanya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ufanye mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mapenzi ya Mwenyezi Mungu ni yapi? Ni swala ambalo tunaweza tukarudia au tukajenga mada zima tukasimamisha. Tatu, kwetu sisi hatujaona sehemu Yesu anamsuta mama yake. Kwa nini? Kwa sababu katika amri 10 alizopewa Nabii Musa, waheshimu baba yako na mama yako, waheshimu baba yako na mama yako ili siku zako ziwe nyingi katika dunia. Ndugu yetu ametupatia maandiko mawili, na katika maandiko haya akasema tafsiri ya Kizungu Yesu amuita mama yake woman. Ni kweli? Sisi tunashaka na sehemu hii. Ukiangalia katika Qurani 19 aya yake ya 30 32 inasemaje?
Bismillahirrahmanirrahim. Yule mtoto akasema,
Yule mtoto Yesu akasema,
hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu,
mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu, amenipa kitabu na amenifanya mimi ni nabii.
amenipa kitabu na amenifanya nabii
Endelea
na amenifanya mbarikiwa popote nilipo, na amenihusia sala na zaka maadamu ni hai, na amenihusia kumfanyia mema, mama yangu,
sana. Malizia. Amenihusia kufanyia mema mama yangu,
wala hakunifanya niwe jeuri muovu.
wala hakunifanya niwe jeuri mwovu. Hapa ndugu yangu, rafiki yangu Pasta Mabao, utaona tofauti inayokuja kwamba Qur'ani inamtaja Bwana Yesu kuwa alikuwa ni halimu, ni mpole kwa mama yake, wala hakuwa jeuri. Lakini unapokuja kwa waandishi wanasema woman, ambapo nakubaliana na wewe 100%, huwezi ukaita mama yako woman au mwanamke, huwezi. Na ukiona andiko hilo litoroke. Kwa hivyo natumai kwamba tunapata sawa sawa.